55 ya Uhuru wa Tanzania Bara, Rais John Magufuli ametoa msamaha kwa wafungwa 5678 ambao wamepunguziwa 1/6 ya vifungo vyao, ambapo wafungwa 1340 wataachiwa huru na wengine 4338 watanufaika kwa kubaki gerezani kumalizia sehemu ya kifungo chao. Msamaha huo unawahusu wafungwa wanaougua ukimwi, kifua kikuu, saratani, wafungwa wazee kuanzia miaka 70 na zaidi, wafungwa wa kike walioingia gerezani na ujauzito, walioingia gerezani na watoto wanaonyonya na wasionyonya, pamoja na wafungwa wenye ulemavu wa mwili na akili.
Msamaha huo wa rais hautawahusu wafungwa waliohukumiwa kunyongwa kifungo cha maisha, wafungwa waliohukumiwa kifungo cha makosa ya usafirishaji, matumizi ya dawa za kulevya, rushwa, unyang'anyi wa kutumia silaha, waliohukumiwa kifungo cha kukutwa na silaha, risasi na milipuko, pamoja na wafungwa waliohukumiwa kwa makosa ya udhalilishaji. Pia msamaha huo hautawahusu wafungwa wanaotumikia vifungo vyao gerezani kwa makosa ya kuwapa ujauzito wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, uwizi wa magari na pikipiki, wanaotumia kifungo chini ya sheria ya parole, kwa makosa ya kutumia madaraka vibaya, kuzuia watoto kupata elimu, utekaji wa watoto na usafirishaji wa binadamu, pamoja na kukutwa na viungo vya binadamu.
Mkoani Kigoma, baadhi ya wakazi wa mkoa huo na wasomi wa fani mbalimbali wameiomba serikali